Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Tupo kwenye chuo cha Makumira Arusha na tumekuja kwa shughuli moja tu ya zoezi la kumwaga binti ambaye amezaliwa mwaka 1995. Sababu za binti huyu kujinyonga ni kutokana na swala la msongo wa mawazo ambao alikuwa nao mara baada ya mtoto wake kufariki dunia. Na baadhi ya watu ambao nimezungumza nao hapa wamesema kwamba binti huyu alimchora tattoo mtoto wake kwenye kifua kuonyesha upendo ambao alikuwa nao kwa huyu mtoto. Lakini pia inadaiwa kwamba binti huyu alijaribu kujinyonga zaidi ya mara mbili lakini ikashindikana, na imeelezwa tukio ambalo alilifanya tarehe 7 ndilo ambalo pia lilipelekea kufariki kwa binti huyu. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza pia na baadhi ya wanafunzi ambao wamekaa naye kwa karibu na ambao pia walimshauri kwa namna moja au nyingine kutueleza hali ilivyokuwa.
Kwa majina anaitwa Meshak Jackson Onyona, natokea Mara. Marehemu nimemfahamu kwamba nimesoma naye primary hiyo moja, advance kasoma shule yake, nimesoma shule yake, tumekutana Makumira Tumaini University. Marehemu amejaribu kujiua zaidi ya mara mbili. Watu kama wana histori, tulichofanya tulimweka karibu, tumemshauri, japo sababu kubwa alitumia kwamba kujiua, anataka kujiua kwamba ni mtoto wake Carlos anamuuma sana sana, hata kama atapata mwingine hatapata kama yule. Tumemfanyia counseling za kutosha mpaka tumeona ameanza kurecover, kurudi kwenye hali yake ya mwanzo, na tukaanza kumwacha peke yake. Siku tumeingia kwenye kipindi cha jioni, marehemu amesema leo najisikia nimechoka, sitaingia kipindi. Tumemwacha amepumzika, ndio muda aliotumia kwenda kujinyonga bafuni. Barua inasema kwamba nitapata mtoto mwingine ndio, ila sitapata mtoto kama Carlos. Kwa kweli Carlos alikuwa ni mtoto mzuri, chuo kizima tunafahamu.
Alimchora hadi tatu.
Hadi amemchora tattoo hapa kwamba hata mtoto hatapata mtoto. Kuna watu wanatoto ila hatapata mtoto kama yule. Alikuwa ni mtoto mzuri ila hatapata mtoto kama yule. Ndio.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Makumira mwaka wa pili. Kwa jina naitwa Anton Fabian. Marehemu nilimfahamu kuanzia tunaingia mwaka wa kwanza hapa chuo. Marehemu alikuwa mkarimu, alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu kiujumla. Kwa sababu kubwa ambayo ilipelekea kifo cha marehemu ni msiba wa mwanae kama tulivyopata taarifa, na hata katika kumwaga wakati mchungaji anatoa neno, hiyo ndio sababu kubwa kama iliyotajwa. Kama kuna sababu nyingine kwa kweli hazijulikani.
Hofu siku zote katika mkono.